Okay, mambo vipi? Karibu tena katika episode nyingine. Katika episode iliyopita tuliongelea namna gani ya kuvalidate input ambazo zinatoka katika form na haswa haswa kutoa vitu ambavyo vinaweza vikatambulisha variables zilizokuja kama kodi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongeza level of security katika kodi yetu. Katika episode hii nitaangalia baadhi ya extension ambazo zitatusaidia katika kupiga kodi za PHP au katika kuandika kodi za PHP. Nimeshaanza kutumia maneno ya kiuni. Kwa hiyo kama ukiangalia sasa hivi tumeshaanza kuandika PHP nyingi. Kiukweli ni kwamba function zimeshaanza kuwa nyingi, built-in function zimeanza kuwa nyingi, variables tunaanza kuzitumia zimeshaanza kuwa nyingi, kodi zimeshaanza kuwa nyingi. Sasa hivi tumeshaanza kuvuka mstari 70 kwenda juu. Kwa hiyo sasa hivi kweli tunakuwa tunahitaji msaada wa text editor, kwa sababu tumeshafika kipindi tunaweza tukadevelop kitu tukakipeleka kwa mteja au tukadevelop kitu tukaenda kupresent. Kwa hiyo tunahitaji msaada kidogo katika editor ili tusiwe tunafanya syntax error nyingi au semantics error nyingi. Na hii ndio programming ya kweli, ni programming ambayo unafanya kitu kwa ajili ya efficiency, sio kwa ajili ya kujiprove wewe kwamba unaweza. Hapana, fanya kitu ili ufanikishe, sio ufanye kitu ili uonekane unajua. Hiyo ni advice tu, lakini unaweza sometimes ukafanya jambo ili kujiona kweli unaweza, na hiyo ndio nzuri kwa mara ya kwanza. Lakini ukishaamini kwamba hicho kitu umekiweza na umekifanya umekiweza, hamna haja ya kuendelea kukifanya kujionyesha kwamba unaweza. Hapana, kubali msaada, kubali kubadilika. Sasa hivi tunaenda kuangalia extension ambazo zitatusaidia kidogo katika kuandika kodi za PHP. Kwa hiyo kama tulivyozoea kwamba extension tunakuja kuingizia hapa, na kitu kingine ambacho ningependa kukisema ni kwamba nilibadilisha theme bila kujielewa, kwa sababu muda mwingine na nikiwa napita pita katika kujifunza kwangu nakuta labda kuna mtu anatumia theme nzuri, au kama kuna rafiki yangu ambaye anafanya naye kodi, au huenda kuna sehemu niona mtu anaandika nikaipenda theme yake, basi mwenyewe huwaga nabadilisha theme. Kwa hiyo nikajikuta nimebadilisha theme bila kusema. Theme ninayotumia sasa hivi inaitwa Dracula, hii hapa. Kwa hiyo ni theme nzuri, nimeona rangi zake zinaelezea mambo na kama kuna kitu ambacho hakieleweki kinaelezea vizuri. Kwa hiyo nikaiinstall, nikaanza kuitumia bila kusema. Kwa hiyo kama utapenda na wewe kudownload theme ya Dracula kama naitumia mimi ni sawa, lakini extension ya kwanza ambayo nataka watu tu install ni extension ambayo mimi inanionyesha kwamba kuna error. Kama umenoti, nikirudi nikikata hii sehemu, nikirudi sehemu ambayo nilikuwepo, kama mimi nikifanya error, nikitokea error hivi moja kwa moja ile error kabla sijarani inaonekana hapa, inanionyesha kwamba kuna syntax error, unexpected token if. Lakini nikirudisha hivi tunaona hii error inatoka. Hii ni extension ambayo inafanya hili jambo, inanionyesha error moja kwa moja, inaitwa Errorlens. Na uzuri wa hii extension ni kwamba haifanyi kazi katika PHP peke yake, inafanya kazi katika programming language zozote nyingine ambazo zinaweza zika display error. Kwa hiyo kama kuna programming language kama vile Python kama sikosei, ilikuwa inanionyesha vile vile. Kwa hiyo Errorlens ni nzuri, unaweza ukaiweka, ilikuwa inakuonyesha error, iko vizuri, inafanya kazi vizuri sana. Extension nyingine ni extension ambayo itatusaidia katika PHP, yenyewe inaitwa PHP, ni hii hapa. Hii itatusaidia katika ku autocomplete kodi zetu katika PHP na kutuonyesha syntax error katika vitu ambavyo tunavyoviandika. Kwa hiyo mfano kama umeangalia kipindi mimi naandika MySQL real escape string, au niandike tena hapo chini, kwa hiyo nikiwa naandika hivi MySQL real, tunaona kwamba kuna vitu vinatokea hapa. Hizi ni built-in function ambazo zipo katika PHP ambazo zinakuja. Kwa hiyo tunaona hapa kuna real escape string, kuna refresh, kuna result. Kwa hiyo hii extension inafanya kazi ya kunionyesha machagulio kulingana na nilichokiandika. Kwa hiyo ni very handy kama utakuwa unakumbuka function lakini umesahau kipati kidogo au ikumbuki vizuri. Kwa hiyo kama tukiangalia upande huu tunapata kidogo description ya kitu tulichokibonyeza. Kwa hiyo kama hapa nikibonyeza real escape string, kuna maelezo ya parameter zinazopasi katika hiyo function. Mfano hapa tunaona parameter ya kwanza ni MySQLi, alafu parameter ya pili ni string. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kabisa kwamba okay, hii function inaitwa MySQLi real escape string, inapitisha parameter mbili ambazo ni MySQLi na string. Kwa hiyo kama umesahau, muda mwingine inakuwa ni rahisi.
kukukumbusha. Kwa hiyo kwa wale najua kuna watu huenda wakati wanadili na database connection wanakuwa wanasahau zile arrangement. Kwa hiyo kwa hii extension inakuwa ni rahisi. Mfano nikiandika MySQL tuna connect, si ndivyo? Kwa hiyo tunaona function yake ni hii hapa, inaeleza maelezo yote hapa juu kwamba hii inaitwa MySQL connect, inapitisha parameter hizi hapo, inakuonyesha hapa, inakuonyesha mpaka huku chini. Kwa hiyo unakuwa huna tena kimuemue kile cha kusema kwamba kipi kinaanza kipi kinafuata au inabidi nikariri. Kwa hiyo kama ukiangalia hapa inaonyesha kwamba hii ni function ambayo imepitisha parameter ya kwanza ni hostname, ya pili ni username, password, database. Hizi port na socket hatujaziangalia, ni advanced kidogo, lakini hazina maana kuzifahamu kwa sasa hivi, tutakuja kuzifahamu mbeleni. Lakini hivi ndivyo hii extension inavyotupa urahisi wa kuandika kodi. Kwa sisi tunakuwa tuna concentrate sana katika kuandika kodi katika hali nzuri na security, yani maana yake tunaadili sana na logic, kuchanganua logic gani nzuri ambayo itawafaa watumiaji wetu kuliko kuanza kujifikiria habari za syntax. Ningependa kutoa ushahidi wa hili jambo, nisiongee maneno matupu, ni kwamba unapokuwa O level unaingia katika mtihani wa hesabu bila calculator, lakini ushawahi kujifikiria kwa nini ukiingia advance unaingia na calculator? Kwa sababu advance, kwa wale wasiofahamu, ni kwamba advance unaingia na calculator katika mitihani yako yote ambayo inahusiana na hesabu. Hii ni kwa sababu ukishafika advance haijalishi wewe unajua hesabu kiasi gani, yaani inamaanisha unajua kuhesabu au unajua kujumlisha, kutoa, kinachotakiwa inabidi ujue formula na kusolve matatizo. Kwa hiyo hiyo ndiyo programming ya kweli, ni kwamba inabidi ujue formula na kusolve matatizo. Haijalishi wewe unajua function ambazo zimekuwa big kiasi gani au unafahamu syntax vizuri kiasi gani. Siku ya mwisho kinachotakiwa ni solving matatizo, problem solving ndio kitu ambacho kinaangaliwa katika coding. Tipu nyingine ni kwamba hata ukienda katika interview, mimi nimeshahudhuria katika interview kadhaa. Ukienda katika interview wanakupa kompyuta, wanakupa na mtandao. Haijalishi wewe utagoogle kiasi gani, haijalishi utakopi kodi mtandaoni kiasi gani, wanachotaka wewe ni kwamba lile tatizo walilokupa ulisolve. Na niamini mimi ni kwamba lile tatizo na mtandao huwezi kulisolve, inabidi mpaka uweze kufanya kitu kinachoitwa problem solving ndio ukalisolve. Na problem solving inatokana na mtu kusolve matatizo mengi. Kwa hiyo hizi ni extension ambazo zitasaidia kuandika PHP kwa urahisi. Nisingependa kuongea maneno mengi kwa sababu hii video inabidi iwe fupi ili tuendelee na project. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata, sehemu ambayo tunaendelea na kuandika kodi za kuweka posti katika system. So kaa na mimi mpaka mwisho wa episode hii. Asante.